Hello, please guys, subscribe to Kikombechetu. I love you guys. Sasa let us get into this topic today. Tutaanza kuzungumzia sehemu ya kwanza ya Bill Gates about marriage. So Bill Gates in 2021 alipata hasara kubwa sana, and hii hasara ilisababishwa tu with the woman he loved, mwanamke alompendaga sana. Huyu mwanamke, she allegedly claimed that this guy was cheating, yani Bill Gates alikuwa na cheat. So alichofikiria kwa sababu Bill Gates alikuwa na cheat ni kuacha ndoa, ni kumwacha Bill Gates. So wakati wa 2021, Bill Gates cannot forget this year, alipata hasara kubwa sana. She filed a divorce, akapewa divorce yake, waliachana na Bill Gates, akatengeneza hela kubwa sana. She made 76 billion. 76 billion, can you imagine? Kwa sababu ya kumwacha Bill Gates. Sasa niwape hii akili wanaume, chukua this from me. Women do not lose anything when marriage ends. Ndoa ikianguka ikiisha, wanawake hawapotezi chochote. So niwape hii funzo. When you are looking for a partner, life partner, look for this, for a woman who is not broke. Alafu pili, separate this money. Kila mtu assign. Mimi if I leave you, I will not take anything. Assign chini ya nani ya muhuri wa mwanasheria na kila kitu, she must sign, ili ikitokea when marriage is ending, wanajua she will know that atapata, hakuna atakachopata. So wanaume, when women want to get into this relationship thing, they are looking for someone who is better than the one she had. Kwa hiyo anategemea kumwacha yule ambaye alikuwa ni maskini ampate aliokuwa na hali nzuri. Kwa hiyo when they marry for their betterness, wanaoa kwa ajili ya